Ai.
Tulizeni roho zenu muone kweli hoya haya hoya hoi, tulizeni roho zenu muone ngoma zetu.
Hapo mile mwalikile na ukalandima. Sizio zikata na ukalandima. Na ukalae na ukalandima. We na ukalae na ukalandima. We sizio zikata na ukalandima. We hapo mile mwalikile na ukalandima.
Hivi mimi pia ni mdau mwenzenu wa sanaa, ni MC, naitwa MC Kivui jina la kazi, lakini pia niko mdau wa BAKITA na BASATA. Sasa hivi tunatamani sana kukiendeleza Kiswahili, yaani kila mtu aongee Kiswahili na watu wakijue kwamba Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa, si ndio? Ni moja ya urithi wetu.
Chuo Kikuu cha Dodoma, na kwa niaba ya wanafunzi wetu tunakushukuru sana kwa t-shirt utakazotoa kwa ajili ya vijana wetu, lakini t-shirt zitakuwa na ujumbe ambao vijana ni kazi yao kuusambaza. Ujumbe lazima uenee na Kiswahili kizungumzwe kote. Madam, hapa ninapozungumza vijana hawa wako vyumbani wanapaki mabegi. Wamefanikiwa kushiriki tamasha la sanaa za maonyesho la kwanza la vyuo vikuu nchini Algeria, ambapo wanatarajia kuanza safari yao mnamo tarehe 10. Tamasha linaanza tarehe 13 mwezi Julai. Ndio.
Nitakupa namba yangu kesho asubuhi, unitafute kwa muda wako utakapoona umeamka, nikuelekeze wapi uje uchukue huo mzigo.
Sawa. Inshallah.
Itapendeza sana hata siku wanaondoka wamezivaa.
Kabisa kabisa.
Mimi mwenyewe tarehe 2 mwezi wa 7 naenda Ufaransa kwenye Baraza la Kiswahili. Kwa hiyo tuko pamoja, tuko pamoja wanangu.
Tunashukuru sana sana sana, na ukipata mdau mwingine basi tuunganishe hata wapate maji ya kunywa njiani kwenye ndege.
Wakubwa zangu wote shikamoni. Kwa majina naitwa Dr. John Joseph Jeremia Mlyambate, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya JJ Group of Companies Limited, ambaye pia ni mratibu mkuu wa shughuli hii. JJ Group of Companies Limited ina makampuni mengi ndani yake, lakini kwa kujivunia kabisa tuna kampuni inaitwa Jotradico ambayo leo imetoa fursa ya kutukutanisha hapa ili kuweza kujadiliana, kuonyesha, kujifunza, lakini pia kukumbushiana zile tamaduni zetu za zamani. Bahati nzuri nimemuona ndugu yangu mmoja leo kwa mara ya kwanza toka ametoka nyumbani kwao Iringa, amekutana na Ulanzi hapa. Kwa tafsiri hiyo inanipa faraja kwamba nilichokiandaa uwakilishi wa mamlaka yetu ya hifadhi za TANAPA Tanzania. Asante. Nitambue uwepo wa viongozi wote walioko ndani ya ukumbi huu, viongozi wote wa serikali. Asante jamani, wapo viongozi wote wa serikali, pigiani makofi jamani. Asante. Najua wana utamaduni, hata viongozi wa serikali wapo. Sasa sijui ni kwa sababu Ulanzi umeleta labda shida kidogo, kwa sababu tuko kwa Wagogo, hatujajua kinywaji cha Wagogo, ndio maana pengine tunanyimwa makofi kutoka kwa Wagogo. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za serikali, nikianza kutambua uwepo wa mwakilishi wa mkuu wa majeshi Brigadier General Gerard Omar. Asante, makofi mengi tafadhali. Lakini pia nitambue uwepo wa Kanali Kenan J Kayanya Kajami. Asante. Tu ni kuahidi mimi pamoja na timu nzima tutakuwa wazalendo. Nikisema tutakuwa wazalendo, nadhani mheshimiwa mgeni rasmi unanielewa. Sasa hatujatamani kukushusha hivi hivi, tuna kazawadi kadogo sana Kama sehemu ya kumbukumbu yako kwetu sisi, lakini pia tuna kazawadi kadogo kwa wale wote ambao umewabeba kwenye mabega yako na wewe ukaridhia kuwabeba kwenye mabega yako. Tuna tuzo, tumeandaa tuzo kidogo. Ulifanya kazi nzuri sana. Asante, asante. Lakini pia naomba nikukabidhi ili uweze kukabidhi tuzo nyingine ya Mheshimiwa Dr. Balozi Dr. Pindi Chana. Hii ni ya kwako mwenyewe.